Tupo katika mwendelezo wa tamthilia yetu hii ni kali sana, ambayo inahusiana na masuala ya ukimwi. Usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe. Hapo tunamuona Malaika akiwa amelala na boyfriend wake baada ya kujiandaa na kuondoka zake, lakini Malaika alikuwa yuko macho tu, amekuwa amekimsikilizia, je, atamuaga? Lakini hakumuaga. Malaika akiendelea kuchapa zake usingizi. Tunakuja upande wa pili, huku Toby akiwa anachati na Princess na kwa furaha kubwa sana na stori zao za hapa na pale. Princess anaendelea kuchati, Sophie anaingia na ujumbe unafika katika simu ya Sophie kwamba miezi 3 imeshafika wakapate testing ya HIV. Huko anaamua kumpigia simu Ekene. Ekene yupo na Femi na simu yake naita, anampa Femi. Femi anaishika, anaangalia, anakutana na Sophie. Mara message imefika baada ya kutokupokelewa na simu Sophie. Ekene akapewa simu yake na kuangalia, akapatiwa ujumbe kwamba miezi 3 imeshafika ambao anatakiwa waingie hospitali, lakini Ekene aliweka simu chini na kuendelea kuendesha gari. Anajiona yuko busy sana. Huku upande wa pili Sophie baada ya kuona kimya akiwa ametulia tu na kuamua kumwandikia ujumbe tena, na huku akimstua Sophie. Sophie yuko busy sana na kuchati, mara wanapiga story kuhusu familia. Sophie akavua pete na kuweka pembeni na kuendelea kuchati haswa kwa kumsisitiza Ekene. Na kipindi hiko naye Princess yuko busy anachati, hakujua kwamba kuna surprise inakuja muda si mrefu. Mara wanasikia mlango, kuangalia wote pembeni, kumbe Toby anaingia na ua akimletea Princess, wakiwa wanafurahi. Sophie naye akawa anafurahi na kumwimbia nyimbo You Mama Africa Queen ya Two Face, akiendelea kuimba naye nyimbo huku Princess akamwambia oh nini. Basi Sophie akanyanyuka na kumwambia basi naacha niwapishe, kwa sababu hadi mmefikia hatua hiyo kweli mnajiamini, ila hakikisheni mnapima, na pia kingine hakikisheni tunaenda kwa wazazi, huku ni chuo, tusiendekeze sana masuala hayo. Sasa hivi mmekuwa. Toby akafurahi na kumwangalia shemeji yake na kumpatia ua Princess, then wakakumbatiana. Upendo umezidi kati ya Toby na Princess kuliko Toby na David. Huku upande wa pili shuleni kulikuwa kuna mechi na watu walikuwa wanasubiria mechi, na kipindi hiko tunamuona Sedi ambaye ni mama Keweki akiwa na Femi wakisubiria mchezo, wazazi huku wakiwa wanafurahi sana kutokana mechi hiyo ilikuwa ni mechi ya muhimu sana katika shule yao. Kipindi hiko kila mtu anasubiria wachezaji waingie, na huku tunakuta wapiga bendi wakiendelea kupiga bendi, na huku tunaona majaji wakiwa wametulia, huku Fedi na pamoja na Semi na Femi wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Weki amejinamia ameshika kikopo chake cha dawa huku akiwa wenzake wakiendelea kuvaa kwa sababu yeye tayari ameshavaa. Baada ya kumpokonya, mwenzetu, wewe kweli mchoyo rafiki yangu, hizi pipi unataka kula peke yako? Walikuwa wamekishika kikopo bila kukisoma na kuanza kupokezana. Oh, hiyo sio pipi bwana, na nyinyi hampaswi kunywa. Wewe usitutanie hapa, lazima tunywe wote, wewe utamu peke yako. Wakiwa wanaendelea kuongea, Weki akamwambia ja, oya, iko ni dawa za ukimwi. Wote wakarudisha haraka haraka baada ya kusikia hivyo, kwa sababu wao walikuwa wanasikia tu ukimwi, lakini hawajawahi kuishi na mtu mwenye ukimwi. Mwanafunzi mmoja akanyanyuka taratibu na kutoka nje, huku wengine akawa anamuuliza, ukimwi mbona una dalili yoyote? Ukimwi unajua mtu anakonda, wewe mbona hujakonda na tupo wote kipindi kizima hiki? Wewe una uongo. Ni kweli mimi ukimwi, lakini ukimwi huu sio kwamba nimeambukizwa, ila nimezaliwa nao kutoka kwa mama. Yule kijana ametoka na kuanza kutangaza. Awaya tayari kuna wana, oh, Weki unamjua Weki ameathirika, oh, Weki ameathirika, mwanafunzi mmoja ameathirika. Basi ule ujumbe ukiwa unaendelea kuambiana, oya oya, kuna mwanafunzi ameathirika na ukimwi, oya, kuna mwanafunzi ameathirika na ukimwi. Huku Femi na Sedi wakiwa wanaangalia hao wanasikilizana ni Wameathirika, huyo asije kutuambukizia mtoto wetu. Akanyanyuka laka laka kwa hasira, na kwa sababu alikuwa anajiweza kidogo. Na huku tunamuona Bikoye pamoja na Femi na Sedi wakiwa wanashangaa nini kinachoendelea. Huku akaenda kuwatoa wale majaji na kuingia fasta katika chumba cha kubadilisha. Baada kabla kuingia, akasimama na kumwangalia Sedi ambaye ni mamake Weki. Mamake Weki akabaki na kijiulizo, hivi kuna nini humu? Mbona sielewi. Akawa anamwangalia Femi na Bikoye. Bikoye amesikitika akajishika, ila Bikoye alishakuwa amehisi, mimi mwenyewe sielewi, itabidi wote twendeni kwa sababu ili swala sio dogo. Wakati wapo ndani mmoja akawa anaongea kwa hasira sana, nyinyi wewe ukimwi ni nini? Naye Sedi akiwa amekasirika, mzozo ukiwa unaendelea huku na kule, huyu mama akiwa na hasira sana, msije mkanipukizia kijana wangu, mtoto anaathirika na ukimwi, anaendekeza sana ngono, sijui tulia, hivi unaambia nini kuhusu wanafunzi? Basi mzozo kati ya wazazi hao wawili ukiwa unaendelea, na Femi akaingilia na kuanza kumwelekeza kuwa na akili, ukimwi sio kwamba unaambukizwa kwa hewa wala kwa nini. Mahala kiongozi mmoja akafika akawa anatoa maelekezo kuhusiana na ukimwi. Ukimwi sio kitu cha kutisha, kwa sababu ukimwi kuna njia zake za kuambukizwa. Basi anatoa elimu ya ukimwi huku na kule. Huyu mama akiwa na hasira ameshika simu anataka kupiga, mwanae akapokea, akamwambia mama, huyu tupo naye muda wote na wala hajatuambukiza, tunakula naye, tunaishi naye, tunacheza naye, kupiga simu yoyote, mimi niko naye sana na tunaishi wote. Wanafunzi wenzake wote wakarudi na kumfata kuwa kweli kabisa tumeishi naye kwa muda mrefu, tutakuwa naye pamoja, usijali ndugu yetu, kila kitu, na leo tunakutegemea, lazima tushinde leo, hilo hamna kipingamizi. Okay, basi haina shida. Vijana wote walikaa pamoja. Weki akawa anaelekeza, kiukweli mimi hili swala mimi nimeambukizwa na njia ya uzazi, sio kwamba amna, usijali, sisi wote tupo pamoja, tumeanza shule pamoja. Femi Sedi akawa amefurahi, basi msijali, tutafanya vizuri na mechi tutashinda. Weki, mbona unaongea maneno mengi? Sio amwache bwana aongee na vijana wenzake, naye anazidi anaongea maneno mengi ambayo hadi anakera. Amna, mimi hata simuelewi. Hapo Femi akiwa ametulia na Weki akawa anaongea naye, jamini, mechi mnashinda kwa sababu hii ni nusu fainali, mkishinda tu mnaingia hatua nyingine. Kwa hiyo jitahidi sana na kutegemea anko. Basi hamna shida anko, mimi mwenyewe mbona naupiga mwingi hilo na leo umekuja, basi haina shida. Mamako aliniambia unajua mpira, sasa sikutaka kuja, ila leo nimeamua nije ili nikuangalie, mechi zingine zote sijakuja. Usijali, sitakuangusha na sitawaangusha. Poa basi, kuwa makini na mechi iendelee vizuri na kutegemea. Hata hivyo, ila mama naye anazingua, ananibana sana, usijali, nitaongea naye swala hilo. Na kuna kitu kingine cha kuongezea? Basi haina shida, mimi nitaongea naye mama yako. Weki ametulizana anasoma gazeti, mara mlango unagongwa, ananyanyuka na kwenda kufungua. Ni nani huyo anayekuja? Wakati anafungua kumbe ni Sophie. Oh Sophie vipi? Na Ekene mbona sikuelewi? Ekene baada ya kusikia vile akasimama akaona subiri niende. Mbona siwanielewi vipi? Vipi? Ni ile swala linakuwaje? Inabidi tuondoke hospitali, maana miezi 3 imefika, na kuambia ukweli kwamba inabidi tuangalie afya yetu. Sawa, tutaenda, hata ukienda mwenyewe haina shida, sio lazima tuenda wote. Unasikia swala hilo? Ila mimi kwa sasa hivi bado sijisikii kwenda, nitaenda baadaye. Kwa nini sasa? Na wakati wote tunatakiwa tuende baada ya miezi 3. Amna, mimi nitaenda tu, kwani nisipoenda leo si nitaenda hata kesho. Sawa, nimekuelewa, basi acha mimi niende. Basi Sophie anaondoka kwa hasira. Kwa hiyo umeamua hivyo? Sawa, nimeamua. Wewe nenda tu, ila mimi nitaenda muda mwingine na saa yoyote, lakini sizidi miezi 3. Sawa. Sophie anaondoka, mara rafiki yake naye anaingia ndani na wanakutana mlangoni, ambaye anaitwa ni Foye. Lakini kwa hasira tu Sophie alishajua urafiki wao umevunjika kwa sababu ya Foye, lakini Ekene kwa sababu yuko vizuri sana kwa kumpenda Foye kuliko Sofia. So Foye naye alikasirika na kuondoka. Ekene alibaki peke yake na kuanza kusikitika. Da, kipindi hiko Princess yupo ndani anafungua fungua vitu vya Sophie, tena anaviangalia kwa umakini sana.
Kipindi kwa Sophie amekuja kwa hasira, unaangalia nini? Vitu vinakuhusu hivi? Hebu kwanza angalia, subiri angalia hela zangu kama umechukua. Una bahati hela hujachukua. Aya, lete pasipoti yangu. Wewe nini? Aha, una safari ya kwenda Ulaya, alafu hata kutuambia utuambie, na mimi nitamwambia mama. Basi Sophie akaangalia, akampiga kofi Princess. Unakuwa mbea mtoto wa kike, ndio maana hata mimi sitaki ukae hapa, na mimi sitaki niishi na wewe, acha niondoke zangu. Akaondoka kwa hasira sababu tu ya kupekua mkoba wake, kwa sababu hilo, ila humo kulikuwa na kila kitu ambacho kinachomhusu Sophie, masuala ya HIV. Malaika yuko mbali kimawazo akiwa anafikiria, mara anasikia mlango unafunguka, kuangalia ni boyfriend wake amekuja na mzigo. Kwa hiyo akaufikisha pale kwenye boksi na kuweka na kumwangalia na kumwambia Malaika, sasa hii ni zawadi nimekuletea, ni pizza au keki? Na akamwangalia na kuiangalia lile boksi hapo, akaona hapa mimi siotei wala nini, hapa kinachofuata ni kufungua tu. Ah, nimekwambia otea. Ah, wow, kumbe ni keki. Basi akawa anaiangalia akasema, oh, nimekwambia uotee, wewe umefungua tu, lakini haina shida, haina shida. Malaika kaiangalia na kutabasamu na kumwangalia boyfriend wake huku akiwa anaendelea kuangaliana. Upande wa pili tunamuona Toby pamoja na Princess huku maisha yao yakiwa yameendelea na furaha na wanazungumza sana na ukaribu wao umekuwa wa karibu sana. Princess pamoja na Toby wakiwa na enjoy na kufurahi sana. Akaagiza tena mtu akaja na kuandika vitu vinavyohitajika kutokana na chakula anachokitaja. Siku hiyo Princess kaamua kumtoa out Toby, na Toby anashangaa sehemu kubwa kama hii na pesa umepata wapi? Akamwambia usijali, kila kitu niachie mimi, kwa sababu hii eneo nadhani mnalikumbuka sana. Princess aliletwa na yule mzee ambaye ni tajiri, na yeye akaamua amlete Toby. Toby akaambiwa atumie kila anachokitaka. Toby akaambia hizo pesa unazipata wapi? Toby akanyanyuka kwa hasira na kuondoka zake.